Klabu ya Simba wakishangilia ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Polisi ligi kuu ya NBC kutoka katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo leo wameondoka na pointi 3 za ushindi, na kama ambavyo unawaona wanashangilia hapa kweli kweli, yani naona ni shangwe la kutosha baada ya ushindi wa leo ambao wameupata, na mchezaji Bwalya ndiye ambaye ametupia goli hilo. Bigi hapa namuona anacheza kweli kweli, mambo yanakuwa safi kabisa yani. Mambo safi hayo. Furaha ya ushindi, wameondoka na pointi 3 kama ambavyo unawatazama hapo, mambo yanakuwa safi kabisa. Ni furaha na shangwe zito kweli kweli kama ambavyo unatazama mtazamaji wa Msasa Online. Hawa ni mashabiki wa klabu ya Simba, wanafurahia ushindi mkubwa ambao wameupata hii leo kutoka katika dimba la Mkapa. Kama
Wameathirika kisaikolojia, lakini tunashukuru Mungu tumepata ushindi hivyo hivyo. Umeona? Kwa hiyo tupo hapa tutashangilia hata kama ni goli moja, lakini pointi ngapi? 3. Hata ufunge goli 100, pointi ni 3 mjomba. Asante sana pia.
furaha kweli kweli mashabiki kama ambavyo unaona wamefurahia sana sana sana. Hapa kuna una membo hapa, habari yako dada? Naona furaha kweli kweli.
Acha tu, tuna furaha sana.
Pointi 3 za ushindi
Tunamshukuru Mungu.
leo
Na bana wanafanyaje, lakini Mungu anajalia sisi tunashinda tu.
imewatia moyo kiasi gani ushindi wa leo?
Tunamshukuru Mungu.
Na matarajio gani katika ligi kuu?
Yaani hapa ndo tumeanza. Ndo tumeanza. Mwanzo mwisho pointi 3 muhimu kila timu. Wacha weke hela, wacha weke mzigo, lakini sisi pointi 3 muhimu.
Bwana mambo safi bwana, habari yako?
Fresh inakuwaje?
Bwana naona furaha kweli kweli.
Bwana, tuna furaha kubwa. Unajua watu hawajui Simba ni timu kubwa, sawa? Hata mtoto mdogo ukimwambia anapenda timu gani ni Simba. Hata ukikata damu yako ni nyekundu, ile ni Simba. Kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuvifanya. Wakae waige kupitia sisi. Watakamia, watafanya kila kitu, lakini Simba iko pale. Yaani Simba ndio imebeba ramani ya Tanzania. Yaani sisi hapa tutaanza, alafu watafuata watu wengine. Sawa? Na hapa waambie sisi hapa ndio wenye ligi tumerudi. Wao wanabeza kwamba tumepoteza, tumefanyaje? Blaza, kuteleza sio kuanguka. Sisi tunaanza. Watatuelewa sisi nani? Nafasi yetu wametushikia. Tutarudi kwenye nafasi yetu, alafu watu waamini.
Kingine cha kuongezea ni kitu kimoja. Nataka niwaambie mashabiki wa Simba, Mwenyezi Mungu anapokuwa anapanga jambo kwa ajili yako usilikatae. Sisi kutoka Champion League ili tukawe mabingwa wa shirikisho. Naongea leo hii tumetolewa Champion League ili tuende shirikisho tukawe mabingwa. Amini kauli nayokuambia, Simba ndo mabingwa wa shirikisho mwaka huu.
Unaonaje ushindi wa leo?
Kwa ushindi wa leo nimeupokea kwa furaha moja kubwa sana, na kikubwa zaidi nataka kuambia Simba tumeipenda wenyewe, na kwa jambo lolote linalotokea Simba tutakuwa nalo. Wengine tumefunga ndoa ya Kikristo na Simba, nikifa mimi nitakuwa nimeiacha Simba. Simba popote, kila matatizo yote yanayotokea Simba tutakuwa nayo. Simba tumeipenda wenyewe.
Mashabiki hao wanaendelea kufurahi kweli kweli na wanashangilia kama ambavyo unawaona mtazamaji wa Msasa Online na vyombo vingine vyote vya habari ambavyo tunatazama hapa, basi mambo yanakuwa safi kabisa na wanaendelea kusherehekea ushindi ambao wameupata leo dhidi ya Polisi Tanzania kutoka katika dimba la Mkapa. Tunaendelea kukupa update zote ambazo zimejiri katika uwanja wa Mkapa Dar es Salaam. Kwa hiyo pointi 3 za ushindi wamefurahia kweli kweli. Tuendelee kutazama zaidi na kuona kipi hasa ambacho kinaendelea hapa. Mambo yanakuwa safi kabisa na tuendelee kushangilia ushindi kabisa. Habari yako?
Salama.
Wewe shabiki wa nini?
Mimi Yanga.
Yanga naona lakini umeungana.
Furahia kwa kuwa ameshinda, amefuta machozi.
Au sio?
Acha ashinde.
Naona unashangilia nao.
Furahia tena wameshinda.
Au wamekuhamasisha uhamie kwao?
Kuhamasisha hajanihamasisha. Ila nafurahia kwa sababu juzi walikuwa na machungu sana ya kufungwa. Kwa hiyo leo wacha wafurahie siku yao. Acha unajua ile timu ndogo kuwafunga wao ni aibu. Kwa hiyo acha washinde.
Unadhani jinsi ambavyo Simba wanacheza, wewe kwako inakuridhisha?
Yeah, imeniridhisha.
Ni kama hivi dakika nyingi sana mmekaa mkisubiri matokeo, lakini dakika za jioni mkaamka. Unadhani hii haiwapi pressure kama mashabiki wa upande wenu?
Ilitupa pressure, lakini pia imetufanyaje? Imetupa hamasa kwa kuwa tulianguka, yani kukata tamaa. Lakini Mungu alivyo ajabu tumeshinda ndani ya dakika za mwisho.
Kagera ambalo limekataliwa.
Nimeumia lakini sina namna kwa kuwa mimi si hujui mpira vizuri.
Unadhani sasa Hitimana anaweza akaweza kumudu mikiki mikiki ya kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba?
Anaweza, kwani asiweze? Kwani wengine waliwezaje? Ataweza tu.
Ataweza? Kuelekea mechi ya Namungo na gani la kusema?
Ataweza.
Kuelekea mechi na Namungo na gani la kusema kwa shabiki wa Simba ambao ni kama vile leo hii wameamka?
Watashinda, watashinda, watashinda.